Tena tumerudi kwa ajili ya kutoa update za kesi iliyokuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili kwa maana Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula, ikiwa ni kesi namba 105 mkwaju 2021 ambayo ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Leo hii katika mahakama ya hakimu mkazi, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021, ilitakiwa hukumu ya kesi hii itolewe hapa, lakini kupitia kwa hakimu mfawidhi wa mahakama hii Amaria Mushi ameeleza kwamba ukamilishaji wa maamuzi ya hukumu wa kesi hii bado haujakamilika, hivyo kesi hii imeahirishwa hadi tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Siku ya leo kesi hii ilivuta hisia za watu wengi, zaidi ya watu 100 walifika katika chumba cha mahakama kusikiliza hukumu hii ya hii kesi ambayo inawakabili Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula. Lakini kilichotokea ndani ya mahakama baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo, kuna kina mama ambao walimwaga machozi na kulia kwa uchungu baada ya taarifa hizo za kuahirishwa kwa kesi hiyo ambayo imeahirishwa hadi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kumbuka kwamba kesi hii inayomkabili Lengai Ole Sabaya ni miongoni mwa zile kesi mbili ambazo zinamkabili. Hii ilikuwa ya kwanza kabisa ikiwa na mashtaka matatu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo alichukua kiasi cha fedha inadaiwa yeye pamoja na wenzake kwa kutumia silaha kwa Bakari Msangi kiasi cha fedha shilingi 390,000, lakini pia kuchukua kiasi cha fedha na kumpiga Ramia Ayubu shilingi 35,000, lakini na kuchukua simu yake ndogo aina ya Tecno. Lakini pia shtaka la tatu lilikuwa ni kuingia kwenye duka la mfanyabiashara Mohamed Saad maeneo ya Bondeni jijini Arusha na kuchukua kiasi cha fedha 2,769,000 na hatua zote za mchakato zilishapita, kusikiliza hoja, kusikiliza mashahidi, na leo ilipaswa tu hukumu hiyo itolewe ambayo imeahirishwa hadi tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Tukutane tena tarehe 13 katika kesi ya pili ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya ambayo ni ya uhujumu uchumi ambayo ni kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 ikimkabili yeye pamoja na wenzake wengine sita, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba underscore Babas, na hii ni Global TV. Weka komenti yako na maoni yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.